Moyo wako jioni leo. Yeye anapendezwa na watu wanaomwabudu. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu, gusa moyo wangu,
Moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo
gusa moyo wangu,
moyo wangu,
moyo wangu Baba,
moyo wangu, gusa moyo,
gusa moyo wangu,
moyo wangu,
moyo wangu,
moyo wangu, gusa moyo,
gusa, gusa moyo wangu,
moyo wangu,
moyo wangu Baba,
moyo wangu, gusa moyo,
gusa moyo wangu, gusa moyo wangu Yesu,
moyo moyo
moyo wangu,
moyo wangu, gusa moyo,
moyo wangu, gusa moyo wangu, gusa moyo wangu Yesu,
moyo wangu, gusa moyo,
gusa moyo wangu, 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 gusa moyo wangu Yesu, gusa moyo wangu, gusa moyo wangu Yesu, gusa moyo wangu, gusa moyo wangu Yesu, moyo wangu Yesu, gusa moyo wangu Yesu, moyo wangu, gusa moyo wangu.
moyo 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 gusa moyo, moyo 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 moyo, moyo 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 moyo.
Gusa moyo wangu,
Moyo
gusa moyo wangu Yesu,
wangu,
gusa moyo wangu,
moyo
gusa moyo.
wangu,
Gusa moyo.
moyo, Tunanyenyekea Bwana mbele za kiti chako cha rehema, tunanyenyekea Bwana mbele za kiti chako cha enzi, tunanyenyekea Bwana mbele za kiti chako cha upendo, tunanyenyekea kwako ewe Mungu muumbaji, Mungu wetu unayetujua vyema, Bwana usiyetuacha, Bwana usiyetupungukia, wewe Bwana uliye upande wetu, Bwana uliye upande wetu, Bwana uliye pamoja nasi hata sasa.
Gusa moyo. Gusa moyo.
Hakika twakuinua, hakika Bwana twakuabudu, hakika Bwana twakupa sifa, hakika Bwana wastahili. Mungu unayemiliki na kutawala ni wewe, hakuna tena aliye Mungu wa kweli, aliye Mungu wa Sakarabababa, Uriba Sakarabakuria, Ikarabuka, Nanganda ya Sarararara, Inganda ya Saka. Baba uliye Emanueli, takutegemea ila kwako pekee, na ndiposa Bwana tumekusanyika, tunakutamani, tunakuhitaji, tunakutaka. Usitupite kusanyiko hili kwa ajili yako, nayo hali ya hewa ikaitikie Bwana na kusudi ya kusanyiko hili. Ewe Roho wa Bwana, njoo kwetu Bwana. Ewe Roho Mtakatifu, dhihirika, julikana waziwazi, jitambulisha tena Bwana, utujaze wanao na roho ya maombi, utujaze Bwana na nguvu za roho ya maombi, kwa jina la Yesu. Karabashandaraba ikasakaraba oria bali ukawe kwa faida.
Uje mafuta yale Bwana uliyoyaamuru kwetu siku ya leo yakatende kazi, yakadhihirike, yakajulikane ya kwamba Bwana ukapata yakasakaraba ikasakaraba katika jina.
Asante Baba. Bwana Yesu wewe ni Mungu. Bwana Yesu wewe ni Baba. Bwana Yesu wewe ni Baba. Wewe unayetufuatilia kupitia YouTube sahi, hebu sahi tembea katika wingu hili, kupitia wingu hili, maana Bwana ametupa hoja mbili siku ya leo. Hoja ya kwanza ni kusema naye, na hoja ya pili ni kupiga wakuu wa Uajemi. Hebu sahi nenda mbele za Bwana, seme sana na Mungu, bisha malangoni pake sahi, kwa kuwa umeshapatana naye, umemwambia Mungu upo hapa. Na wewe hapo ulipo unayetutazama, ambaye umejiconnect na madhabahu hii, mwambie Mungu saa hii nakuja malangoni pako katika siku tatu hizi za maombi. Siku ya leo, siku ya kwanza, naleta hoja yangu hii katika mwezi huu wa tisa, mwezi wa neema. Nahitaji nikaone neema katika uzao wangu, nahitaji nikaone neema katika uchumi wangu, nahitaji nikaone neema katika huduma yangu. Seme sana na Mungu wako sahi, peleka hoja zako mbele za Bwana. Pray now, pray now, pray now. Nenda mbele za Bwana. Orakashatarabosika
Katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Baba Mungu, nasogea mbele zako, wewe mfalme mwema uliyenipa uhai kuingia tena katika mwezi huu, mwezi huu wa tisa, mwezi huu wa tisa katika mwaka 2020.
usikarabosa. Sema na Mungu hapo ulipo, haijalishi upo Tanzania au nje ya Tanzania, sema na Mungu hapo ulipo, kwani iko neema inatembea, kwani iko neema inatembea katika siku hizi tatu za maombi. Saa hii hapo ulipo, omba, peleka hoja zako mbele za Bwana, peleka hitaji lako mbele za Bwana.
Ewe Bwana, umeujua mwezi huu tangu tarehe hii ya kwanza, tangu siku hii Bwana, katika masaa yake, katika sekunde zake, katika nyakati na majira yake, Baba, hata wakati huu, ewe mfalme Baba, ninasogea mbele za kiti chako cha rehema, ninaomba rehema zako Bwana dhidi ya kila namna ya uovu niliyokutenda mimi pamoja na watu hawa, ikawa kinyume na baraka zako katika mwezi huu wa tisa.
Orakashatarabosaka orikasakarabowosetea orikarabowosa orikasakarabowosetea. Baba, sasa tunatembea katika roho, tukibisha malangoni pako Mfalme, tukizama katika wingu lako, tukizama katika madhabahu yako, tunaleta mengi mbele zetu, tunaleta mengi mbele zako Bwana. Orikashakarabosika, yako mengi yaliyotuzunguka, yako mengi Baba yaliyotuvika.
Ewe Bwana, ninaomba ya gairi mabaya juu yetu, naomba rehema zako, naomba huruma yako Bwana.
Tazama, iko misiba mingi ambayo shetani ameitengeneza katika maisha yetu.
Baba Bwana, dhihirika na pendo lako hata jioni hii ya leo.
Futa machozi jioni ya leo, futa machozi katika afya zetu, futa machozi katika uchumi wetu, futa machozi katika huduma yetu.
Baba, nakushukuru kwa sababu ya damu ya Yesu ambayo kwa mamlaka ulionipa na kwa ufunuo ulioweka juu yangu Baba, natangaza kukomboa, e Bwana, masaa ya mwezi wa tisa.
Uliyesema nitamwaga mshinda kwa damu ya mwana-kondoo, kwa neno lako Jehova, nasi jioni leo tunakuja achilia damu yako Jehova, ili tukapate kuwashinda. Baba, simama ukaombe.
Ninakomboa Bwana sekunde za siku zangu katika mwezi wa tisa.
Sema na Mungu wako, sema na Mungu wako, sema na Mungu wako hapo ulipo.
Ninakomboa Bwana hali ya siku zote za mwezi wa tisa.
Peleka machozi yako, ni saa ya kumlilia Bwana, ni saa ya kumlilia Bwana, ni saa ya kumlilia Bwana.
Ninautakasa mwezi huu, ninaukomboa tangu ulimwengu wa roho na katika mwili.
Sema sana na Mungu wako.
Ninaukomboa mwezi huu kwa damu ya Yesu Mwana wa Mungu aliye hai.
Ni saa Sema sana na Mungu wako, sema sana na Mungu wako.
Baba, ninakomboa kila elimu ya namba na elimu ya herufi inayohusisha mwezi huu kwa ajili ya maisha yangu, ninaikomboa kwa damu ya Yesu.
Ni saa ya kumlilia, ni saa ya kumlilia.
Karibu sakaraba, kwa damu ya Yesu ninakomboa namba ya umri wangu, ya namba ya tarehe yangu ya kuzaliwa, ya namba ya siku na masaa yangu ya kuzaliwa ndani ya mwezi huu. Ninakomboa Bwana kwa damu ya Yesu. Ninakataa kila namna ya elimu ya kishetani iliyoinuka na iliyojipanga kuinuka ili kuyafitini maisha yangu, ili kufitini uchumi wangu katika mwezi huu wa tisa. Ninaitangua na batilisha kila mipango ya mashetani, kila mipango ya adui, kila mipango ya kuzimu walipotumia elimu yao, elimu ya namba zao za kipepo, elimu ya herufi zao za kipepo, kwa hesabu yao ya kipepo. Ninakomboa mwezi huu kwa jina la Yesu. Karabasakaraba, kila mahali walipolaani siku zangu za mwezi wa tisa, kila mahali ulipolaani na kupanga mabaya ya mwezi huu wa tisa, kwa jina la Yesu ninatangaza sahihi, ninakomboa mwezi huu wote, nakomboa baraka zangu, nakomboa baraka zangu za fedha, nakomboa baraka zangu za mali, nakomboa maisha yangu na kwa ajili ya watu hawa, Kwa damu ya Yesu ninaikomboa kila aina ya hila, kila aina ya mipango aliyoipanga shetani kinyume chetu, kinyume cha mpango wa Bwana juu ya maisha yetu, ninabatilisha jioni leo.
Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana. Ninakomboa sahihi, ninakomboa nakomboa wangu sahihi, ninakomboa mafanikio, ninakomboa mateso, tunarejesha vilivyoibiwa, tunarejesha vilivyoibiwa, tunarejesha vilivyoibiwa, tunarejesha vilivyoibiwa.
Ninavunja vunja kila viambaza vilivyowekwa kwa ujanja ili ya kwamba tusifikie malengo ndani ya mwezi huu wa tisa. Hivyo viambaza, huo ukuta na uvunja vunja na usaga sahihi kwa moto na radi, ninaangamiza kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kila kuta zote naziangusha, kuta zote naziangusha, kuta zote nazipindua, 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 kila maana yake, kila maana kila makaburi, ninapindua kila madhabahu, napindua kila kuta zote, ninakomboa baraka, mafanikio, ninakomboa huduma hii, ninakomboa huduma hii, ninakomboa uchumi wangu, ninakomboa huduma yangu, ninakomboa kila kilichoibiwa, kila kilichoibiwa yaliyokamatwa kwa baraka, yaliyokamatwa kwa uzima, yaliyokamatwa kwa baraka, napindua kila madhabahu, napindua kila madhabahu, kuzimu kuondoka, kuzimu inaondoka, na kuapisha kuanzia leo, na kuapisha kuanzia leo.
Karibo shakaraba indaraba sekete ikasheketerika. Kila namna ya kizuizi kilichowekwa na uadui ndani ya mwezi wa tisa ili kunizuia katika mambo ya wokovu, katika mambo ya huduma, katika mambo ya uchumi, katika mambo ya ndoa, katika mambo ya familia, katika mambo ya mafanikio, tutakuwa juu. Ewe kuzimu sikia, katika mwezi huu hatutakuwa masikini, tutakuwa matajiri. Ewe kuzimu sikia, katika mwezi huu hatutakuwa chini, tutakuwa juu tu. Ewe kuzimu sikia, ndani ya mwezi huu, mwezi wa tisa, hatutakuwa katika magonjwa, tutakuwa na afya njema.
Ewe kuzimu fungua kinywa, ewe kuzimu fungua kinywa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninakuapisha kuanzia leo, ninakuapisha kuanzia leo, nakuapisha kuanzia leo, nakuapisha kuanzia leo, nakuapisha kuanzia leo.
Ewe kuzimu sikia, hii ni haki yetu iliyotoka kwa Bwana. Tumelipiwa deni na hatia zote kwa damu ya Yesu ndani ya mwezi wa tisa. Ewe kuzimu sikia, mwezi huu wa tisa hatutaangamia, bali tutaishi.
Ewe kuzimu sikia, mwezi wa tisa, mwezi wa kuinuka kwa sasa, mwezi wa kuinuka kwa sasa.
Hatutakufa, bali tutaishi, ili tuyasimulie matendo makuu ya Bwana.
Ewe kuzimu hutazuiliwa na baraka kuanzia leo, hutazuiliwa na mafanikio kuanzia leo, hutazuiliwa na baraka kuanzia leo, hutazuiliwa na mateso kuanzia leo.
Ewe kuzimu sikia, kila baraka iliyotumwa na Bwana ndani ya mwezi wa tisa juu yangu mimi na juu ya watu hawa haitakwama, hautaweza kuchelewesha, hautaweza kuzuia, kwa sababu Bwana ameiamuru ipate kunijilia, kwa sababu Bwana ameiamuru ipate kumjilia mama huyu, ipate kumjilia baba huyu, ipate kumjilia na kijana huyu na mtoto huyu.
Ewe kuzimu ninakuapisha, ewe kuzimu nakuapisha kuanzia leo, ewe kuzimu nakuapisha kuanzia leo, ewe kuzimu nakuapisha kuanzia leo, ewe kuzimu nakuapisha kuanzia leo. Reko ewe kuzimu baraka ukazuiliwa kuanzia leo, kuzuilia nikapandisha kila ninakuapisha napindua kila madhabahu, kwa kila madhabahu la Yesu, magereza yote ya kuzimu, magereza yote ya kuzimu, kuanzia leo kuzimu sikia, sisi ni washindi kuanzia leo, sisi ni washindi kuanzia leo, sisi ni washindi kuanzia leo.
Hivyo ewe kuzimu sikia, sisi sio mali yako, ni sisi ni washindi zaidi ya washindao, kwa sababu tumependwa na Bwana kwa jina la Yesu. Ewe kuzimu, na kulaani na kazi zako zote ulizozifanya ili kuyalaani maisha yetu, hivyo natangaza, ninageuza hiyo laana uliyotutamkia ndani ya mwezi huu, hiyo mikosi uliyotutamkia na yote uliyoyafanya ili tuingie kwenye mkosi, na yabatilisha na yatangua.
Ewe kuzimu ninakuapisha, ewe kuzimu ninakuapisha kuanzia leo, kuzimu ninakuapisha kuanzia leo. Kuzimu kila laana zote za kuzimu, kila laana zote zilizopangwa juu yangu, ninavuta kuanzia leo, mikosi yote ya kuzimu naivuta kuanzia leo, navuta kuanzia leo, navuta kuanzia leo, navuta kuanzia leo, navuta kuanzia leo, kila malango yote, kila kuta kuanzia leo, kila kuta kuanzia leo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ewe kuzimu ninavuta zote kila malango yote, kuta zote
Hata jioni ya leo hayatafanikiwa, hayatafanikiwa. Yamelaaniwa matendo yako ewe Lucifer, yamelaaniwa mipango yako ewe Lucifer, yale magonjwa uliyoyaamuru kuyaleta ndani ya kanisa la Bwana yamelaaniwa. Tunayakemea, tunayapeperusha, tunayang'oa kwa jina la Yesu, kama ilivyoandikwa na kunenwa ya kuolewa.
leo, ninapindua kila madhabahu, napindua kila madhabahu leo, nayavunja kuanzia leo, nayavunja kuanzia leo, nayavunja kuanzia leo, kila mapango ya kuzimu, kila mapango ninayapindua kuanzia leo, ninayapindua kuanzia leo, napindua kuanzia leo, napindua kuanzia leo, kwa jina la Yesu aliye hai.
Hata jioni leo natangaza yale mapando ya umasikini uliyoyakusudia ndani ya mwezi huu wa tisa kwa ajili yetu, hayo mapando ya mikosi, hayo mapando ya roho za ajali, hayo mapando ya laana, hayo mapando ya mabalaa, hayo mapando ya kila roho za kufadhaisha, kila roho za kuhuzunisha, ninayang'oa, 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 ninayang'oa misingi yote ya kuzimu ndani ya mwezi wa tisa kwenye maisha yangu, kwenye maisha ya watu hawa pia, ninaibomoa hiyo misingi, naisaga, ninaivunja kwa jina la Yesu.
Ninavunja kuanzia leo kila laana zote za fulani, kuta zote ninavunja kuanzia leo, navuta kuanzia leo, kila matendo ya mfalme, kila kuta zote, kila kila madhabahu zote, kila malango magereza ya kuzimu, leo ninayatikisa, leo ninayatikisa, leo ninayatikisa, ninatikisa leo, ninatikisa leo, kila kuta zote kila kuta zote naziangusha, kuta zote naziangusha, kila kuta zote naziangusha, kuta za kila kuta baba hizo kuta naziangusha, naziangusha, naziangusha kwa mamlaka ya jina la Yesu, natikisa natikisa kuzimu, natikisa kuzimu, natikisa kuanzia leo, kila milima, madhabahu zote, kila madhabahu zote, kila malango ya kuzimu, kila malango ya kuzimu, kila malango ya kuzimu, na kuapisha kuzimu, na kuapisha kuanzia leo, na kuapisha kuanzia leo, ewe kuzimu na kuapisha, ewe kuzimu na kuapisha, ewe kuzimu na kuapisha, ninakuapisha kuanzia leo, nakuapisha kuanzia leo, kila madhabahu, kila kuta za kuzimu leo nakuapisha, napindua kila kuta zote, napindua kila kuta zote, napindua kila kuta zote, kila kuta zote, kila malango ya kuzimu, kila kuta zote, kila madhabahu zote, leo nakuapisha kuzimu, ninakuapisha kuzimu, nakuapisha leo kuzimu, nakuapisha leo kuzimu, nakuapisha leo kuzimu, kuzimu nakuapisha,
Ile milima na vilima ulivyoviweka kwenye njia yetu ndani ya mwezi huu wa tisa, ewe kuzimu sikia, hiyo milima ya kichawi, hiyo milima ya kiganga, hiyo milima ya kishirikina, hiyo milima ya giza, na ifikita na isaga kwa jina la Yesu, itoke sasa. Ya kijana huyu, ya mtu huyu, hayaondoka. Ewe kuzimu, kwa jina la Yesu, ondoka leo. Ewe mlima utajwae kwa jina la magonjwa, ewe mlima utajwae kwa jina la maradhi, ewe mlima utajwae kwa jina la mikosi, ewe mlima utajwae kwa jina la umasikini. Leo hii lazima ung'oke, leo hii lazima ung'oke, leo hii lazima ung'oke kwenye familia ya mama huyu, kwenye familia ya baba huyu, kwenye familia ya kijana huyu, kwenye maisha yake haya ng'oka leo. Ewe mlima mkali usiweza kuvumilia, ewe pepo, teketea, teketea, uliyekamata maisha ya mama huyo, uliyekamata na kukalia kibali cha mwanadamu huyo kwenye kazi yake, kwenye ajira, kwenye afya, kwenye ndoa, kwa watoto wake, leo hii Kibali lazima uachie kwa ajili ya mafanikio yetu ndani ya mwezi wa 9, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
baraka, nakuapisha, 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 natikisa moto kwenye natikisa natikisa lango, natikisa lango, yote naenda wote, kila Ninapasua kila
Iliyotulipia deni na kasada ikashababa yandarababa ikasimama. Malango yangu yawe wazi daima, malango ya moja moja aliyeko mahali hapa yawe wazi daima. Imeandikwa, lolote ambalo duniani litafunguliwa na mbinguni, na lolote ambalo litalifunga duniani litafungwa na mbinguni. Nami natangaza jioni ya leo, hayo malango ya kuzimu nitayafunga, hayo malango ya kuzimu yanayoshindana ya Bwana ndani ya mwezi wa 9 juu ya maisha yangu na juu ya maisha ya watu hawa, hayo malango ya kuzimu, malango ya wachawi, malango ya kuzimu iwe baharini, malango ya kuzimu kwenye misitu, malango ya kuzimu shambani, malango ya kuzimu kwenye mapango, malango ya kuzimu kwenye miamba, malango ya kuzimu milimani, kuzimu ndani ya nyumba, malango ya kuzimu kwenye sayari juu, malango ya kuzimu kwenye nyota, malango ya kuzimu kwenye mwezi na jua, malango ya kuzimu chini ya ardhi, malango ya kuzimu chini ya ardhi, nayafunga kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Ewe lango la kuzimu, na kufunga jioni leo, na kufunga jioni leo kwa moto, moto, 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 moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, kwa jina la bali jioni leo ninafungulia malango yetu, malango ya mema na yaje ndani ya mwezi huu, mwezi wa neema, na yaje malango ya mema, malango ya baraka, baraka yangu, ewe baraka ya mama huyu, haya njoo, ewe mema, ewe baraka ya afya na kuita kwa jina la Yesu, ewe baraka ya utulivu na uje kwa jina la Yesu, ewe baraka ya mema na njoo kwa jina la Yesu. Rangandarababa ikasaka orianta oribosaka ikashekete oribosaka randaraboka, kila mahali ulipozuiliwa, ewe mema ya Bwana kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya watu hawa, haya njoo, haya njoo, haya njoo, wewe mema uliyezuiliwa kwenye ulimwengu wa roho, na kuita, na kuita, na kuita kwa mkono wa malaika, malaika wa Bwana ninawatuma kaskazini, malaika wa Bwana ninawatuma magharibi, malaika wa Bwana ninawatuma hata kusini. Kila mahali walimoficha baraka yangu, walimomeza baraka yangu, hao mapepo, hao wachawi walimomeza baraka ya kanisa na amuru sai moto wa Yesu na malaika wa Bwana uwafuatilie hao wachawi, hao waganga, hiyo baraka, hayo mema, hayo mafanikio waliomeza yawe moto, wateketeze, wayachie, wayatapike, hayatapika, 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 hayatapika. Ewe kuzimu, tapika tumbo lako ulilomeza baraka yangu, tumbo lako ulilomeza mafanikio yetu mwezi wa 9, hayatapika kwa jina la Yesu, hayatapika. Enyi wachawi, enyi wachawi wa kike na wa kiume, kila baraka mliomeza iwe moto, hiyo baraka, hayo mafanikio matumboni mwenu yawe moto, yawe moto, wateketeze. Enyi wachawi, pokea moto. Haya, tapika, tapika hiyo baraka, tapika mafanikio, tapika hiyo fedha, tapika hiyo mali, tapika kibali, tapika leo, tapika kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu, mwana wa Mungu hai, ninaita majeshi ya kuzimu, majeshi ya mbinguni, ninaita majeshi ya mbinguni dhidi ya hao kuzimu. Hayo majeshi ya Bwana Yesu yakapate kushuka juu ya kila kambi, juu ya madhabahu, juu ya falme za hao kuzimu wanaoinuka kufanya vita pamoja nasi ndani ya mwezi wa 9, kutuzuia, kutuchelewesha. Hizo kambi za kuzimu, hizo falme za kuzimu, hizo madhabahu za kuzimu, iwe angani, iwe kwenye ardhi, iwe pande nne za nchi. Haya moto, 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 haya moto, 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 haya moto, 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 kwa jina la Yesu ziteketee na itaradi ya Bwana mara saba, kama ilivyoandikwa, wale wote wanaoshindana na Bwana watapondwa kabisa, naye Bwana atawapigia radi kutoka mbinguni. Nami nasimama imara kama jiwe lililo hai, na imara kama ukuta wa shaba. Hata jioni leo napigana nao hao walio adui wa Israeli yangu ndani ya mwezi wa 9 pigana na adui walio adui wa Israeli yangu na Israeli ya kanisa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wapigwe kwa radi mara saba, wapigwe kwa radi mara saba, au mara saba, watoza vichwa vyao kwa jina la Yesu. Bwana.
Yes. Yes. Hallelujah. Sasa tunaenda kusimama. Nilisema mahali popote anapowekwa nabii wa Bwana amefanyika kuwa mlinzi wa hilo eneo. Na kwa kuwa Mungu ametuweka Tanzania, atatubariki tukiwa ndani ya Tanzania. Hallelujah.
Amen.
Hata wale ambao wanaotufuatilia, kama Mungu ameamua kukubariki katika nchi uliopo, atakubariki hapo hapo ulipo.
Amen.
Sasa hivi tunaenda kushughulika na wakuu wa Uajemi. Haleluya.
Amen.
Kwa sasa hivi tuko wengi tunaoomba maombi haya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tumeshateka baraka zetu. Tumeshateka baraka zetu. Tumezirudisha. Wako wakuu wa Uajemi wanaishi katika mipaka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yamkini baraka yako itakiwa itoke Kenya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mkuu wa anga anayezuia mipaka ya Kenya saa nyingine amezuia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tumekuwa tukipiga wakuu wa anga wa mahali tulipo. Bwana Yesu apewe sifa. Tunasahau kupiga wakuu wa anga ambao wanazuilia baraka zako zilipo. Kwa sababu ilishaamriwa mashariki itoe, magharibi itoe, na wala kusi haitakiwi kuzuia. Sasa hii tunaenda kudili na wakuu wa Uajemi ndani ya siku tatu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nilikuwa leo nakuja naongea na mama Apostle, nasema hizi siku tatu watataharuki. Aliye atakayeelewa siku tatu nyingi, kuna muujiza anaenda kupokea.
Amen.
Na katika maombi haya Mungu aliniambia sio maombi ya kuombewa, ni maombi ambayo yoyote, nilisema Jumapili, ambaye anayetaka kufanikiwa akimaanisha atafanikiwa. Haleluya. Na yoyote atakayeng'ang'ana katika maombi kabla ya siku tatu na baada ya siku tatu za maombi, Bishop utanipigia simu kitu ambacho Mungu anaenda kutenda. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu hatujawahi kuingia kwenye maombi madhabahu hii, afu ikapita 1 week au 2 weeks, Mungu akakaa tu kimya, tujawahi. Hizi siku tatu za maombi Bwana anaenda kutenda jambo kubwa katika maisha yako.
Amen.
Hata wewe ambaye unayetufuatilia kupitia channel ya YouTube, endelea kujiconnect ndani ya siku hizi tatu. Bishop, naomba utaongoza ya maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu Bwana amekupa kibali. Tunaenda kusimama. Hebu piga wakuu wa Uajemi waliozuilia baraka zako. Haleluya. Piga wakuu wa Uajemi waliozuilia baraka zako, waachie. Haleluya.
Amen.
Waachie. Bwana Yesu apewe sifa. Bishop, wewe utaongoza hapo hapo. Wanaona tulichelewa kidogo setting, kwa hiyo huko juu kama ina Yes. Bwana Yesu asifiwe. Basi ninaomba sasa hivi tunaenda kuna ombi moja. Bwana Yesu apewe sifa. Hili ni ombi ambalo haupaswi kuzubaa. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kama ni mahali pako tumeshateka zile baraka, tumeshaziita. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa nini watumishi wengi hawafanikiwi? Watumishi wengi mpaka leo bado wako chini ya makongwa. Danieli alipaswa kuingia kwenye maombi siku moja tu, lakini kalazimika kukaa kwenye maombi siku 20. Na watumishi wa leo tumekosa ufahamu. Niko kwenye maombi ya Danieli na sisi tunampangia Mungu atujibu siku 20 na ngapi? 21. Wakati Mungu, kabla tujaingia kwenye maombi leo, Mungu ameshajibu. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu sasa hivi twende mbele za Bwana. Naomba hapo ulipo, omba kwa kumaanisha. Sema natembea katika roho mipaka yote ya Tanzania, hata nje ya Tanzania. Wakuu wa anga wa Tanzania wanaozuilia uchumi wa Tanzania. Maana ukipiga hao na wewe ni rahisi kufanikiwa. Usipowapiga wale wanaozuia uchumi wa Tanzania, labda uhame nchi.
Maana huwezi kupata kufanikiwa kwa sababu nawe bado upo Tanzania. Bwana Yesu apewe sifa. Twende mbele za Bwana. Na hata yeyote anayetufuatilia YouTube, piga wakuu wa anga hapo ulipo katika nchi yako, iwe Marekani, iwe China, iwe Canada, Ujerumani, Australia, iwe pale Kenya, Burundi, popote pale omba. Bwana Yesu apewe sifa. Uwe Dubai, omba. Bwana Yesu apewe sifa. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina lako Yesu, asante, maana peke yako wewe ni Bwana mweza yote.
Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya neno lako pate kuachiliwa katika Yesu ndani ya Tanzania na hata katika nje mipaka ya Tanzania kwa damu ya Yesu.
Tazama majira haya, ee Mfalme wa wafalme.
Baba, ninakomboa yale maono, yale makusudi yako, ile mipango yako ambayo Bwana Mungu uliiweka tayari tangu zamani ulipoamuru kwamba tupate hayo makusudi ambayo Mungu umeyapanga kwamba yaje kwetu na sisi kuyapeleka maeneo mbalimbali ya dunia hii. Lakini tazama, yule mwovu shetani, yeye mjaribu, yeye atesaye watu wako, azuiaye na kuchelewesha kwa hila zake, yamkini e Bwana amekaa katika mipaka yangu, amekaa katika mipaka ya watu wako, ili kuwazuia, ili kutuzuia kwamba tusipenye, kwamba tusikwende kule na kule, kwamba yasije mema kwetu Bwana, yenye kuvuka mipaka kuja kwetu, kutoka mbali na kutoka karibu, kutufikia sisi Bwana. Ndiposa mfalme wa wafalme, hata wakati huu tena nasimama kama wakili wako, nasimama kama jiwe lililo hai, nasimama kama ukuta wa shaba, nasimama kama mshale uliosuguliwa sana mbele ya adui zangu na mbele ya adui za watu hawa ambao au adui wamezuia mipaka isiwe wazi kwa ajili ya baraka zangu, kwa ajili ya baraka za watu hawa, kwa ajili ya mema ya rohoni na ya mwilini, kwa ajili yangu na kwa ajili ya watu hawa. Hivyo Baba, ninatangaza kwa sauti yako itokeayo ndani yangu katika masikio ya adui. Ewe adui wa kuzimu, sikia, uliyekaa katika mipaka ya nchi ya Tanzania, mipaka ya taifa la Tanzania, uliyekaa katika mipaka yangu ya kiroho, ukazuia mipaka ya watu hawa ndani ya mwezi wa 9 na katika siku zilizosalia za mwaka huu Bwana, ewe adui wa kuzimu, sikia, hautaweza tena kukaa na kuzuia huo mpaka kwamba mema yasipate kunijilia, kwa sababu imeandikwa, si kwa nguvu wala kwa uweza, bali kwa Roho wa Bwana. Hautasimama ewe adui. It's not by power, it's not by energy, by the Holy Spirit. I rebuke you demons, I rebuke you devil, I rebuke you power of the darkness, in the mighty name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu ninakuapisha, hayaondoka katika mahali ulipozuia mipaka yetu, mahali ulipozuia baraka zetu katika mipaka ya taifa la Tanzania, mahali ambapo tulipaswa kupenya ili kupata baraka zetu, ili kuyaishi makusudi ya Bwana, ili kuyaishi mapenzi ya Bwana. Hayaondoka leo, hayaondoka leo, hayaondoka sasa, ewe adui, kwa moto, kwa moto, ewe adui ondoka, achia, achia, achia mpaka wa Burundi, achia mpaka wa Rwanda kwa ajili yangu na watu hawa, achia mpaka wa Malawi kwa ajili yangu na watu hawa, achia mpaka wa Zambia kwa ajili yangu na watu hawa, kwa utukufu wa Mungu Baba, achilia mpaka wa Kongo kwa ajili yangu na kwa ajili ya watu hawa. Kwa jina la Yesu, achia leo, achia mpaka wa Namibia, achia mpaka wa South Africa, achia mpaka wa Ulaya kati yetu Tanzania na bara la Ulaya, achia huo mpaka kwa ajili yangu na kwa ajili ya watu hawa, achia huo mpaka wa Amerika ya Kaskazini kwa ajili yetu kutokea Tanzania. Hiyo baraka uliyoizuia iwe kwa muda mrefu au kwa muda mfupi, jioni ya leo hii ni amri juu yako, ewe Lucifer na majeshi yako, kwa moto wa Bwana, kwa damu ya Yesu, huo mpaka uliokuwa umeushikilia, ambao uliokuwa umeuzuia, leo unaufungua, leo unaufungua, leo unaufungua. Mpaka wa mama huyu, mpaka wa mwanaume huyu, mpaka wangu, mpaka wa vijana na watu.
Zetu na hizo baraka zote zilizoamriwa kwamba zije kwetu kutokea kila upande, hata kwake yule aliyeko pale Marekani ambaye umezuia baraka yake kutoka mbali, nje ya mipaka ya Marekani, nje ya mipaka ya Ujerumani, nje ya mipaka ya Australia, nje ya mipaka ya China, nje ya mipaka ya South Africa, nje ya mipaka ya Kenya, nje ya mipaka ya Tanzania, mahali popote walipo wale walioungana nasi katika maombi, natangaza juu yako ewe adui, achia leo hiyo baraka yetu, achia leo hiyo baraka inayotoka mbali nje ya mipaka ya taifa hili kuja kwangu, kuja kwa watu hawa. Leo lazima uachie hiyo baraka yangu ya kumtumikia Bwana, hiyo baraka yetu ya kumwabudu Bwana ndani na nje ya nchi, kila mahali pozuia, pokea moto sahi. Ewe adui, pigwa kwa moto, pigwa kwa moto, pigwa kwa moto mara saba, pigwa kwa radi, vunjwa vunjwa, enyi mapepo wa kuzimu, teketea leo, vunjwa vunjwa kwa jina la Yesu mwana wa Mungu. Leo ile fedha uliozuia kuja kwangu, kuja kwa watu hawa kutokea mbali, kutokea nje ya mipaka ya Tanzania, kutokea ndani ya mipaka ya Tanzania, ulioizuia kwenye ulimwengu wa roho na katika mwili, zile mali ulizochelewesha kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, kutoka nje ya mipaka na taifa ya yule ambaye ameungana nasi katika maombi haya ya jioni ya leo, kwa jina la Yesu.
Ninakuapisha leo.
Achia leo, achia leo kwa amri na mamlaka, hilo anga letu likawe moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ee Mungu Baba utawalao, ee Mungu Baba unayemiliki Baba, onekana, tawala Bwana kwenye anga letu, malango ya anga hili kwa ajili yetu, malango ya mema yakawe wazi leo, yakawe wazi leo kwa ajili ya kanisa la mahali hapa na Morogoro na Tanzania. Makusudi yako yakatimie, makusudi yako yakafanikiwe, mapenzi yako yakatimie, mipango yako ikatimie kwa jina la Yesu. Karibu sakaraba ingarabusha baba, naita damu ya Yesu, nalikomboa anga hili, nakomboa anga letu, nakomboa mipaka yetu kila mahali ilipokuwa imenajisiwa, leo hii ikatakasike kwa damu ya Yesu. Kila mahali ambapo adui alipata nafasi ya kuzuia malango yetu nje ya mipaka ya Tanzania, malango ya mema leo hii na yatakasa na yakomboa kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu, yakawe wazi, yakawe huru mbali na kila kifungo kwa jina la Yesu.
Yes.
Kuanzia sasa natangaza malango na anga vikawe huru na wazi, vimefunguka kwa jina la Yesu, kama ilivyonenwa kwa kinywa cha Bwana Yesu ya kwamba chochote tutakachokifungua duniani kinafunguliwa na mbinguni. Nalifungua anga hili Bwana kwa jina la Yesu, bali malango na harakati za kuzimu juu ya anga lote la Morogoro, juu ya anga lote.
Hitaji wewe, moyo wangu uhitaji wewe.
Moyo wangu wa kuhitaji wewe. Nimeomba sana, nimeomba sana, nimekomboa baraka zangu, nimeshazipokea.
Niliomba sana, nimeomba sana, nimekomboa baraka zangu, nimeshazipokea.
Nipe nguvu ya kumiliki saa hii.
Nipe nguvu ya kumiliki saa hii.
Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nahitaji nguvu ya kumiliki hivi nilivyovipokea.
Ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nahitaji nguvu ya kumiliki hivi nilivyo nilivyo.
Pasipo hiyo nguvu siwezi kumiliki.
Pasipo hiyo nguvu siwezi kumiliki.
Hebu sasa twende tukaombe nguvu ya kumiliki. Nakumbuka Bishop jana, pasipo hiyo neema hatuwezi kupokea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hebu sasa twende mbele za Bwana, mwambie Mungu, ninaomba nipe nguvu ya kutunza nilivyovipokea. Haleluya. Maana najua vingi vinakuja, ila nipe nguvu ya kutunza vile ambavyo navipokea kutoka kwako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unaweza ukapokea sahihi alafu vikaondoka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unaweza ukapokea sahihi alafu haujui namna ya kuvitunza. Hebu sahihi hiyo nguvu ikapate kuthibitisha katika macho ya wanadamu.
Pokea pate kudhihirisha ya kumiliki na kuitunza Bwana. Nguvu ya kumiliki na kuitunza Bwana Yesu.
Tumekuwa watu wa kupokea pasipo kuthibitika, kwa sababu Bwana Yesu tumekuwa watu wa kupokea na pia watu wa kupeperusha hizo baraka zako. Tupe Baba macho ya kuona, ili Bwana Yesu tukaone ile mitego ambayo inakuja mbele yetu kwa ajili ya kupeperusha vile tunavyopokea. Bwana Yesu, achilia neema yako jioni ya leo. Tazama mama yule, baba yule, tumeambatana pamoja kwako jioni ya leo.
Nguvu ya kumiliki Bwana Yesu ndani yao.
Hata watu wale Jehova wameambatana pamoja nasi jioni ya leo, ili Bwana Yesu tukapate kuomba na kupokea mbele zako kwa pamoja.
Hiyo nguvu ya kumiliki Jehova ndani yao. Hiyo nguvu ikatutawale. Nguvu Jehova ikatawale.
Tunasihi nguvu yako na uwepo wako ukawe pamoja nasi jioni ya leo.
Hiyo nguvu Bwana Yesu ikatawale. Katuvike hilo vazi.
Asante Bwana Yesu, maana toka tumeanza tunaamini Bwana tumepokea.
Hilo vazi Jehova. Ukatuvike la kuinuka na kuangaza.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunaenda kumaliza maombi yetu ya leo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Basi kabla tujamaliza, Mungu akaniambia siku ya leo, Bwana Yesu apewe sifa. Labda wengine hawana mbegu, basi tutapanda siku ya pili kesho. Lakini ninaomba kitu kimoja. Kuna maombi ambayo tunataka tuombe sasa, tutaambatana pamoja na sadaka zetu, tutaambatanisha kama mbegu. Bwana Yesu apewe sifa. Ili kukomboa mwezi wa 9. Bwana Yesu apewe sifa. Hata wale wanaofuatilia channel ya YouTube ni hebu jiambatanishe na sadaka yako ya mbegu hapo, kwa sababu tunaenda kukomboa mwezi wa 9 kwa nguvu ya sadaka. Haijalishi mashetani walipanda sadaka juu ya kuangamiza maisha yako ili usifanikiwe katika mwaka 2020, lakini vyote vilivyoibiwa katika mwaka 2020 na miaka iliyopita vinaenda kurejea ndani ya mwezi wa 9 katika jina la Yesu. Hebu andaa sadaka yako saa hii hapo ulipo, na wale waliopo katika mtandao wa YouTube au Facebook. Kama unafuatilia mtandao wa Facebook, ukiangalia katika profile picha pale kuna akaunti namba ya Tigo Pesa, M-Pesa ziko pale, Airtel Money. Na wewe unaifuatilia akaunti ya YouTube kupitia channel ya HVT channel Matajiri, basi utaangalia, utatuma sadaka yako kupitia akaunti namba ya M-Pesa ambayo ipo hapo inapita chini pamoja na namba ya Tigo Pesa. Basi naomba tuandae sadaka yetu ili tuombe. Unapiga injili lakini unaangalia saa 11 hii. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu gani? Tumepewa kumiliki na kutawala. Kwa hiyo mwezi wa 9, nasema hivi, mwezi wa 9 kwa wale watakaolewa watamtukuza Bwana. Yaani mimi lazima niwe wa kwanza kumshuhudia Bwana kwa sababu naona kitu ambacho kinaenda kutokea. Hakuna mtu, yani tembea duniani kote waliopata ufunuo wa kukomboa mwezi huu wa 9 hatufiki 10%. Haleluya. Hatufiki. Sisi ni wakina nani tumepata kibali hiki? Tarehe 1 mwezi wa 9 tunakomboa baraka zetu. Kuzimu sasa hawaeleweki, maana kikao chenyewe kikaliki sasa hawaelewi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo basi shika sadaka yako hapo ulipo, kama upo Facebook au YouTube, kamata sadaka yako hapo ulipo. Nataka tuombe sasa. Naomba simama na sadaka yako, unifuatishe maombi haya. Sema, Bwana Yesu, saa hii nimekuja kwako na mbegu hii ninaipanda kwako.
Naipanda kwako Bwana Yesu, mbegu hii ikazae kwa jina la Yesu.
E Bwana Yesu, mbegu hii ikazae kwa jina la Yesu. Napanda mbegu hii kwa ajili ya mwezi wa 9, mwezi wa 10, wa 11 na wa 12, nikapokee double double kwenye uzao, double double kwenye afya, double double kwenye huduma, double double kwenye pesa, double double kwenye magari, double double kwenye viwanja, double double kwenye nyumba, double double kwenye kibali cha kufanikiwa, cha kukubalika, cha kushangaza, double double.
Napanda mbegu hii kwa ajili ya mwezi wa 9, mwezi wa 10, wa 11 na wa 12, nikapokee double double kwenye uzao, double double kwenye afya, double double kwenye huduma, double double kwenye pesa, double double kwenye magari, double double kwenye viwanja, double double kwenye nyumba, double double kwenye kibali cha kufanikiwa, cha kukubalika, cha kushangaza, double double.
E Bwana Yesu, kwenye nyumba Dabo dabo,
Ee Bwana Yesu, kwenye nyumba.
Dabo dabo, kumiliki na kutawala.
kumiliki na kutawala Dabo dabo, kiroho na kimwili nitatawala Dabo dabo.
Dabo dabo, kiroho na kimwili nitatawala. Dabo dabo.
Saa hii, ewe sadaka, sikia neno la Bwana kupitia kinywa changu.
Saa hii, ewe sadaka, sikia neno la Bwana Kupitia kinywa changu.
Mimi ni nabii wa Bwana na kunenea haya.
Mimi ni nabii wa Bwana. Kunenea haya.
Imeandikwa ya kwamba kila pando lisilopandwa na Baba litang'olewa.
Imeandikwa ya kwamba kila pando lisilopandwa na Baba litang'olewa.
Kila pando la umasikini katika maisha yangu lililopandwa na mizimu na matambiko ninaling'oa kwa damu ya Yesu.
Kila pando la umasikini katika maisha yangu lililopandwa na mizimu matambiko
Ng'oka, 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 ng'oka kwa nguvu ya sadaka, kwa nguvu ya sadaka ninakung'oa ewe pando, ng'oka, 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 ng'oka kwa jina la Yesu. Ewe pando ulilopandwa kwa nguvu ya sadaka, sadaka ya agano, agano la damu, agano la damu, agano la mbuzi, agano la ng'ombe na la mwanadamu, ng'oka, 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 ng'oka kwa jina la Yesu. Agano la maneno na manuiso walionena juu yangu, ng'oka kwa nguvu ya sadaka, ninakung'oa ewe agano uliyesimama kama kiambaza katika maisha yangu, ukaleta umasikini mpaka leo sijamiliki gorofa, mpaka leo sijamiliki magari, mpaka leo sijamiliki viwanda, mpaka leo sijamiliki maduka. Saa hii ewe kiambaza, ewe kongwa, ewe kongwa, ng'oka, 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 ng'oka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nyosha mkono wako juu, ulisimama na mbegu yako hiyo, nyosha mkono wako juu popote ulipo. Saa hii katika ulimwengu wa roho naona hisi hadi kutetemeka, maana kuzimu kunatetemeka, kuzimu kunatetemeka, kuzimu kunatetemeka. Tunahesabu mara tatu. Unazungusha mkono wako namna hii, unauzungusha, unauzungusha, tafuta space, kaa vizuri, kaa kwenye nafasi, kaa kwenye nafasi. Unazungusha mkono wako namna hii, tunazungusha na hesabu moja moja mara tatu. Nikisema tupa, tunatupa umaskini. Haleluya. Umaskini ni kongwa. Wewe angalia sana sana watu wanaoteseka sana na magonjwa ni maskini. Haleluya. Kwa sababu gani? Ugonjwa kidogo malaria wawili, anasema itakuwa ni malaria. Kwa sababu hela ya kwenda kutibia hana, anasema ngoja nikamnunulie mseto. Kumbe anaongeza homa juu ya homa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ukiwa na hela unasema ngoja nikacheki, kumbe unakuta vimalaria viwili. Bwana Yesu apewe sifa. Sema sahi. Hapo uliposema sahi. Ewe masikini wa afya, wa pesa, wa kumiliki na kutawala, umasikini wa kimwili, umasikini wa kiroho, na kuzungusha, na kuzungusha, na kuzungusha, na kuzungusha, moja, na kuzungusha, na kuzungusha, mbili, na kuzungusha, na kuzungusha, na kuzungusha, zungusha, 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 sema tatu, na kuzungusha, na kuzungusha, sema toka, fire, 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 umasikini toka kwa jina la Yesu. Shangilia Bwana. Haleluya.
Amen.
Yesu asipewe sifa.
Amen.
Basi unaweza kumtolea Mungu wako. Bwana Yesu. Mungu akubariki sana. Haleluya. Hapo ulipo basi unaweza ukampanda mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Popote ulipo, iwe Facebook, iwe YouTube, na wewe jiambatanishe pamoja na sisi wakati huu tunapoelekea kumaliza ibada hii. Tuombe radhi kutokana na mtandao wa Facebook, tumechelewa kuruka live, lakini tuko pamoja. Kesho tutakuwa live mapema kuanzia majira saa 10 kamili. Tutaanza mapema. Kwa hiyo tutakuwa na maombi haya mfululizo ndani ya siku 3. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Asante kwa ajili ya watumishi wa Mungu mbalimbali nao wamejiungamanisha pamoja nasi. Wengine wako Marekani, wengine wako Canada, Ujerumani, nchi za Uarabuni kule Dubai, Kongo, wengine wapo Australia, wengine wapo Burundi, Kenya pale, Malawi, Rwanda. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Wengine wapo Mozambiki. Lakini wote kwa pamoja Mungu awabariki sana.
Ninaomba tusimame tumshukuru Mungu kwanza, kwa sababu roho tunaenda na roho, ratiba ya Roho Mtakatifu. Tuailishe ibada yetu kisha tufanye, sababu maombi hayo Mungu akutupa kunena mengi. Haleluya. Nyosha mikono yako juu, sema Bwana Yesu, ninaibariki Jumanne yangu ya leo, tarehe moja yangu ya leo.
Ninaibariki Jumanne yangu ya leo, tarehe moja yangu ya leo.
Kama niliona tarehe moja, nitaiona tarehe 30.
Kama nimeona tarehe moja, nitaiona tarehe 30.
Bwana Yesu, siku ya leo nimepokea.
Ewe Bwana Yesu, siku ya leo Nimepokea.
Yule malaika alipewa majibu ya Danieli siku ya kwanza aliyoomba, Na mimi Bwana saa hii ninampokea malaika wa majibu.
Yule malaika alipewa majibu ya Danieli siku ya kwanza aliomba. Na mimi Bwana saa hii ninampokea Malaika majibu.
Haijalishi wakuu wa Uajemi walijipanga, lakini mimi nimetambua namna ya kupambana na wakuu wa Uajemi.
Haijalishi wakuu wa Uajemi walijipanga, lakini mimi nimetambua namna ya kupambana na wakuu wa Uajemi.
Ninampokea sasa malaika wa majibu yangu, Ninampokea, ninampokea huyo malaika mwenye majibu yangu, Ninampokea, Namkaribisha.
Nampokea sasa malaika wa majibu yangu. Nampokea. Nampokea huyo malaika majibu yangu. Nampokea. Namkaribisha.
Karibu malaika, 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 karibu malaika.
Karibu malaika. Karibu malaika. Karibu malaika. Karibu malaika. Karibu malaika. Karibu malaika. Karibu malaika. Karibu malaika.
Hebu mkaribishe, mkaribishe, mwambie malaika, njoo na lile gari langu, njoo na nyumba yangu, njoo na huduma yangu, njoo na vibali vyangu, njoo na kila kitu changu.
Karibu malaika. Karibu malaika. Malaika, malaika njoo. Malaika, magari yangu, nyumba yangu.
Alika, mwalike, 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 mwalike. Hapo ulipo, hapo ulipo, hapo ulipo, wewe Facebook, YouTube, alika malaika. Malaika aliyebeba majibu yako siku ya leo. Siku ya kwanza leo yapo majibu yameachiliwa. Mwalike malaika, njoo, malaika shuka, malaika shuka. Tunakukaribisha madhabahu ya HVT, madhabahu hii ya kizazi hiki cha nne, tunakualika. Tumeambatana na kanisa lako. Ewe malaika, malaika tembea, malaika tembea kwa watu hawa, shuka na majibu yako. Watu wale wa Marekani, wa Canada, watu wale wa Ujerumani, wale watu wale wa Dubai, watu wa China, watu wale wa nchi zile za Uarabuni, watu wale wa Afrika, South Africa, kila mmoja sasa malaika tembea, achilia majibu yako, waachilie majibu yako. Hata yu anayetutazama sasa kupitia channel ya HVT channel Matajiri sasa, naye malaika tembea, gusa maisha yake sasa, shuka na majibu yake. Hata yule ambaye anayefuatilia account yetu ya Facebook Live sasa, malaika shuka na majibu yake, shuka na majibu yake, shuka na majibu yake, shuka na majibu yake. La ba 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 ba, rika shanda la baba, rika shanda la baba, rika la baba. Zama katika roho, utaona malaika anashuka. Ona, utaona malaika anashuka, utaona malaika. Kuna vitu utaviona sasa, kuna vitu utaviona katika roho, utaviona vinashuka, vinamiminwa. Naona pesa zinamiminwa, naona watoto wanamiminwa, naona uzao unamiminwa, naona vibali vinamiminwa, naona mafanikio, naona magari, naona majumba yanamiminwa, naona vinamiminwa, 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 vinamiminwa. Mbingu imefungulia madirisha yake, malaika wenye majibu wanashuka, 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 wanamimina, wanamimina, wanamimina. Asante Yesu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu ikae pamoja na wewe, ikakuzingile, ikakutetee. Roho za visasi zina nafasi. Unapotoka hapa, Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ananiambia kitu kimoja. Bwana Yesu apewe sifa.